Amevumbua ndoo ya kukusanya taka ambayo haihitaji kuguswa wakati mtu anapotaka kutupa taka ndani yake. Daniel Nderitu ametengeneza ndoo hiyo kwa kutumia maarifa yake ili kusaidia katika kuhifadhi mazingira. Ndoo hiyo ambayo inatumia miale ya jua itakuwa na manufaa kwa kila mtu, wakiwemo watu wanaoishi na ulemavu, ili kuhakikisha kuwa kila mtu anawajibika anapotupa taka.
Tulivu cha Bahati, kaunti ya Nakuru, tunakutana naye Daniel Nderitu. Mwanaume huyu japo kwa umri wake mdogo tayari amejionea jinsi watu wengi haswa kutoka katika miji wanavyotupa taka kiholela, jambo ambalo limempelekea kutumia ubunifu wake kutengeneza kifaa hiki cha kukusanya taka.
This one is a nice one because it has an IR system that can sense, na pia inaweza sense anything, inaweza sense mkono, inaweza sense nguo. So in case huyo mtu amekuja karibu and mahali ambapo tumefika kwa ile world ambayo tunaishi in a world of don't touch because there is many viruses, ziko coronavirus.
Mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 27 ametengeneza kifaa hiki ambacho kitawezesha watu kutupa uchafu bila ya kukigusa, hii ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha usafi wa mikono na pia njia moja ya kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu hawaachwi nyuma katika kuhifadhi mazingira.
Niliona watu ambao wako na ulemavu wakiwa na shida sana wakati, for instance, maybe hao watu hawana miguu, so hao watu tunapata wanahangaika sana wakati anaenda kudump takataka pale kwa dustbin. Manake tulipata mingi zenye ziko kwa soko saizi ni zile za kukanyanga. Ukikanyanga ndio inafunguka. Assume huyo mtu ako kwa wheelchair hana mguu, so atafanya aje? Assume huyo mtu hata hana nguvu ya kukanyanga hiyo system, atafanya aje? So nikaamua nilete hii ambayo ni easier because as you can see it is very easier. You just need to do this. Unakaribia tu, hata si lazima tufanye anything, hata ukikaribia tu your presence, ukikaribia tu hivyo inajifungua.
Nderitu anapania kutengeneza kwa wingi vifaa hivi ambavyo vinatumia nguvu za jua kisha kuviweka katika sehemu ambazo zinashuhudia mpito wa watu wengi kama vile shule, afisi za serikali, vituo vya mabasi na hata nje ya sehemu zilizo na idadi kubwa ya maduka.
Kuna vitu ambavyo zinadampiwa na za electronics. Unapata mtu radio yake imekuwa used, imekuwa old, anaenda anaichukua na idump pale kwa dustbin. You see those kind of capacitors ziko na acids, zizo acids zinaingia kwa environment, zinaua wadudu, maybe hao wadudu wenye wanakufa they make a big role.
Mbali na kuzingatia usafi wa mazingira, Daniel Nderitu ametengeneza mkoba ambao utahakikisha usalama wa watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia wanapotembea barabarani kwa kuwajuza magari yanapotokea nyuma, huku mkoba huo pia ukiwa na kamera ambayo itamwezesha mtu kuona chochote kinachofanyika karibu naye. Beatrice Ilavonga, Runinga ya Look Up.
Asante sana mwanahabari mwenza Beatrice Ilavonga kwa